Evelyn Joshua ambaye ni mjane aliyeachwa na Temitope Balogun Joshua maarufu kama TB Joshua aliyefariki dunia Jumamosi ya tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 na taarifa za kifo chake kusambaa alfajiri ya Jumapili tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2021. Hatimaye mjane huyo kwa mara ya kwanza ametoa maelezo ya namna mume wake alivyofariki. Ni katika mazungumzo aliyoyafanya na waandishi wa habari kutoka Sahara Media. Ni waandishi wa habari wachache walioteuliwa siku ya Jumapili ya tarehe 6 kuzungumza na mjane huyo na kusema maneno yafuatayo. Anasema kwamba mume wake alitenga muda wa masaa 3 katika maombi kabla ya ibada ya mwisho mlimani, na alikuwa anaonekana mzima sana, hakuonyesha dalili yoyote ya ugonjwa au wasiwasi wowote. Ila tu wasiwasi wake mkubwa ulikuwa ni juu laini ya maombi waliowapa watu wa India dhidi ya janga la corona. Kwa hiyo hapa najaribu kutuambia kwamba marehemu TB Joshua hakuonyesha dalili yoyote ya kuumwa ama udhaifu wowote katika mwili wake. Kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi ni kuhusiana na laini ya maombi waliowapa watu wa India dhidi ya janga la corona. Evelyn anaendelea kusema kwamba baadaye TB Joshua aliingia kuoga, naye akamwacha apate muda wa kujiandaa kwa ajili ya huduma, kwani ibada ilikuwa tayari imeshaanza. Dakika chache baadaye alijitokeza kuhudumu ibadani, na wakati akihudumia aliongea juu ya wakati wa kuja na wakati wa kuondoka. Kauli zake zilikuwa za kiroho, lakini ghafla alitoka madhabahuni na kwenda kwenye chumba chake maalum kwa ajili ya maombi. Evelyn anasema kwamba alingoja kwa dakika chache na baadaye akaamua kwenda kumwangalia. Anasema kwamba alimkuta TB Joshua amekaa kwenye kiti kama mtu anayetafakari, lakini alikuwa hana fahamu. Hivyo akaona ni vema kuwaita wanafunzi wake, wanafunzi wa TB Joshua ambao walikuja haraka kujaribu kumwamsha ama kumfufua bila mafanikio. Anaendelea kusema kwa kweli alikwenda nyumbani kwa Bwana Mungu na aliacha ujumbe wa watch and pray. Haya ndiyo maneno kutoka kwa Evelyn, anatuthibitishia kifo cha mume wake TB Joshua jinsi kilivyokuwa. Anasema kwamba alivyozungumza na waandishi hao wa habari, amesema kwamba mume wake alitenga muda wa masaa 3 kama kawaida yake kwenda kwenye maombi mlimani kabla ya ibada ya mwisho, yani kabla ya ibada ya mlimani, na alikuwa anaonekana akiwa mzima, alikuwa hana tatizo lolote ama kuonyesha dalili ya ugonjwa, ila wasiwasi wake mkubwa ulikuwa juu ya India na maombi waliowapa watu wao dhidi ya janga la corona. Lakini anasema baadaye aliingia kuoga na akamwacha, akampatia muda mchache kwa ajili ya kujiandaa na huduma, kwa sababu ibada ilikuwa imeshaanza. Na dakika chache alijitokeza akaenda kuhudhuria ibada, na wakati akihudumia ibada aliongea yale maneno ambayo yameripotiwa pia kupitia peji zake mbalimbali za TB Joshua ikiwemo Twitter na Instagram. Alizungumzia kwa habari ya muda wa kuja duniani na muda vile vile wa kuondoka. Na mke wake anakuambia alishtuka baada ya kuona kauli za mume wake zilikuwa ni za kiroho, lakini ghafla alitoka madhabahuni kwa sababu taarifa pia zilituambia alifariki baada ya kutoka kufanya ibada. Unaona, mke wake anatuambia kwamba ghafla alitoka madhabahuni na kwenda kwenye chumba chake maalum kwa ajili ya maombi, na Evelyn anasema alingoja kwa muda mchache na baadaye nahisi kama aliingiwa na wasiwasi hivi, na baadaye kwenda kumcheki. Alivyoenda kumwangalia akamkuta amekaa tu kwenye kiti, yani amekaa kama yule mtu ambaye anatafakari jambo, lakini alikuwa hana fahamu yoyote, na kuamua kuwaita watu kwa ajili ya kuja kumwangalia. Hatimaye wakakuta kwamba hivyo wamejaribu kumfufua na kumwamsha bila mafanikio yoyote, na kugundua kwamba tayari ameshafariki. Kwa namna moja ama nyingine ni jambo la kusikitisha, kwa maana kwamba ameondoka ghafla, lakini pia ameondoka bila kuumwa wala kitu chochote. Watu wengi sana walikuwa wanasubiri taarifa za namna hii.
Kwa maana ya kwamba mke wake ambaye alikuwa karibu na marehemu muda huo ataelezaje kuhusiana na chanzo chake, kwa sababu hatukusikia taarifa yoyote kuhusiana na ugonjwa wake, na ndio maana ilikuwa ni jambo ambalo lina mshtuko mkubwa sana kwa watu. Lakini pia kupitia Twitter ya Evelyn ambaye ni mjane aliyeachwa na TB Joshua kwa mara ya kwanza baada ya kifo cha mume wake ilikuwa ni tarehe 6, alitweet na kuandika ujumbe wake kuelezea namna alivyoumizwa na kifo cha mume wake. Akasema kwamba kumpoteza umpendaye kamwe sio rahisi, iwe ghafla au kwa kipindi fulani cha muda, kuugua na kadhalika. Mara nyingi inavunja moyo. Maafa na majonzi yanaweza tokea muda wowote, hata tukiwa wazima wa afya tele. Ndiyo maana ni muhimu kuwa karibu sana na Mwenyezi. Yeye pekee ndiye anaweza kupunguza maumivu yetu na kutupa faraja. Tumkimbilie Mungu, akieleza namna ambavyo yeye peke yake hawezi kujifariji. Na anasema kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayeweza kupunguza maumivu na kutoa faraja katika hali yoyote ile ambayo naiendea, iwe ya majonzi ama ni vipi, kwa kumpoteza umpendaye, kwa sababu si jambo la rahisi, iwe ni ghafla au iwe umeuguzwa kwa muda mrefu. Ikikukuta inakuwa ni kitu ambacho kinaumiza, kwa sababu unafahamu kuna wengine huwa wanasema, yani hakuna jambo la afadhali. Kuna wengine utakuta wanasema da, bora apumzike kwa sababu aliumwa sana, unaona. Lakini atakapofariki jambo linakuwa ni jipya kabisa, unatamani hata angeendelea kuwepo. Kwa hiyo hakuna, kwenye kifo hakuna jambo ambalo linaelezeka, aidha amekufa ghafla au umemuuguza sana. Maumivu ni yale yale, na Mwenyezi Mungu tu ndiye anaweza kutoa faraja. Lakini kwa upande mwingine, Apostle Paul yeye anasema kwamba alionyeshwa kifo cha TB Joshua, yani katika ndoto. Prophet huyo ama apostle huyo anaeleza kwamba aliwaona malaika sita wakishuka kumchukua TB Joshua. Anasema katika maneno yake aliyozungumza, anasema Mwenyezi Mungu alimwonyesha katika ndoto na akasema kwamba alichukuliwa kutoka duniani na kuwekwa kwenye mawingu, unaona. Lakini pia mbingu zikawa zimefunguka na alisimama katikati ya dunia pamoja na mawingu. Alivyotazama chini akaona malaika sita ambao walitumwa kutoka mbinguni kwenda ulimwenguni na kumchukua Prophet TB Joshua. Kwa hiyo anasema kwamba kifo cha TB Joshua alishaonyeshwa kwenye ndoto kwamba malaika sita walishuka na kumchukua mtumishi wake. Ina maana Mwenyezi Mungu ameona tayari inafaa kumchukua, ameshatumika duniani vya kutosha, basi ni muda wake wa kupumzika. Kwa tunaamini kwamba amepokelewa salama, lakini pia tuzidi kumwombea na kuzidi kuiombea hii familia katika kipindi kigumu anachokipitia mjane Evelyn pamoja na watoto watatu aliowaacha wote wakiwa wa kike. Taarifa kuhusiana na msiba huo kwamba atazikwa lini na wapi bado hatujapata taarifa rasmi. Endapo zitakapopatikana basi tutakuja kukujuza kama ambavyo tunavyokupa update mbalimbali kuhusiana na matukio mengi ambayo yanaendelea kutokea. Basi endelea kubaki nasi, endelea kutufuatilia mara kwa mara kwa mwendelezo wa habari hii, lakini na habari nyingine kadha wa kadha ambazo tutakuja nazo. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.